Haleluya! Nakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Hakuna wakati wa furaha kama huu wa kuwepo mbele za Mungu aseme nasi. Sema amen. Marko Mtakatifu sura ya 4, Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 4. 35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile katika chombo, na vyombo vingine vilikuweko pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari vya humtii? Ni nani huyu basi upepo na bahari humtii? Hii ni ajabu. Yeremia sura ile ya 32 mstari wa 27. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Huyu ni Mungu anasema, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza au linalonishinda? Haleluya! Hili ni swali ambalo Mungu anauliza. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Na anasema, je, kama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, kuna neno gumu la hao wenye mwili ambalo linaweza kumshinda, ikiwa yeye ndiye aliwaumba? Nafikiri bila shaka hakuna neno gumu linalomshinda. Amen. Na hii ndiyo ambayo Mungu anazungumza katika kizazi chetu au juu ya mwanadamu yule anayehangaika, yule anayetapatapa, yule aliyefikia mwisho, ambaye pengine nafikiri kwamba labda afadhali kufa, achukue sumu anywe, alafu afe kwa sababu ya mambo mbalimbali. Sasa Mungu anauliza swali hili, anakuuliza wewe mwenye mwili, kama una mwili, ili swali linakuhusu. Mungu anasema, je, kuna neno gumu lolote asiloliweza au linalomshinda? Ikiwa unamfahamu Mungu amekumba na yeye ndiye aliyekupa pumzi na mwili huu, je, kuna neno gumu linaloweza kumshinda? Labda angekuwa mtu mmoja aliyetengeneza baiskeli, alafu akaiunda akaitengeneza, alafu baadaye akampa mtu au akaiuza, alafu baadaye hiyo baiskeli ikawa na shida, alafu mwenye baiskeli yule ambaye imemshinda akamwendea aliyeuza au aliyeiunda, akamwambia, nina matatizo makubwa na baiskeli, sijui Nifanye nini? Nafikiri yule aliyeunda ile baiskeli angemshangaa kwamba amekuja kwangu niliyeiunda baiskeli, labda imeharibika, brake haifanyi kazi, au chochote chuma kimetoweka, alafu anasema sijui nitafanyaje mbele yake. Angemuuliza, je, mimi ndiye niliyeumba au niliyeunda hii baiskeli? Unaniuliza, unatatanika, unahangaika mbele yangu, mimi ambaye ninaunda baiskeli. Wewe ni mtu wa ajabu. Nafikiri hata wewe ungeshangaa kwamba imekuwaje anahangaika yule aliyeunda hii baiskeli yuko mbele yake. Sasa hili ndio swali anamuuliza mwanadamu wa siku za leo, yeyote anayepita maeneo mbalimbali ya shida na dhiki na tabu, anakuuliza, je, Mungu ni yule aliyekuumba? Kuna neno gumu linaweza kumshinda maishani mwako? Haleluya! Hata unahangaika, hata unatapatapa, hata unakata tamaa, je, humfahamu aliyekuumba? Je, hayuko aliyekuumba? Mbona unahangaika? Mbona unatapatapa? Mbona unalia? Mbona unakata tamaa? Yuko wapi Mungu aliyekuumba? Sema amen. Kama yupo Mungu aliyekuumba na unajua ana uwezo, kwa nini usimwambie? Haleluya! Maandiko yanasema Yesu akiwa amemaliza mkutano mkubwa wa umati wa watu kutoka vijiji, miji, wanamfuata. Kwa sababu wakati wa Yesu watu walikuwa wanamfuata umati, watu aina mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, wenye uwezo, wasio na uwezo. Kila alipopita Yesu walimfuata, kwa sababu uwezo ulikuwa unamtoka apate kuwaponya. Na kila alienda kwa Yesu alirudi na moyo wa furaha. Hata wale wengine walimfuata, wanawake wengine walisema, heri tumbo lilokuzaa na maziwa ulionyonya, heri, maana tunaona mambo ya ajabu kwako Yesu. Amebarikiwa huyo aliyekuzaa na yule ambaye umenyonya kifuani kwake, maana amepata neema ya ajabu ya kukuzaa mtu wa ajabu ambaye hujashindwa na chochote duniani. Huyu amebarikiwa. Haleluya! Kwa watu walikuwa wanamfuata Yesu, watu wa aina mbalimbali. Sio leo watu wanafikiri Yesu ni mtu wa kawaida. Yesu si mtu wa kawaida. Maandiko yanasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Uwezo wake ni wa ajabu, nguvu zake zinatisha. Maandiko yanasema uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Anaitwa Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, Baba wa milele. Haleluya! Huyu ndiye tumaini la wanadamu peke yake. Hakuna aliye na majibu kama Yesu. Wametokea watu aina mbalimbali duniani wenye uwezo, hata walioaminika. Wengine walionyesha kama wana uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini hajatokea mfano kama Yesu Kristo. Hajatokea mwenye uwezo kama Yesu Kristo. Ukiwa na Yesu una kila kitu. Ukimpata Yesu umepata ufumbuzi. Ukiwa na Yesu una uhakika wa maisha katika ulimwengu huu. Sema amen. Yesu akamwambia, na tuvuke ng'ambo, tuvuke ng'ambo, twende. Wanafunzi wake wakamfuata, umati wa watu ukaanza kumfuata. Lakini akasema, aliposema tuvuke ng'ambo, wengine wakaanza kuzunguka kwenye mitumbwi, wengine pembeni ya nchi. Ile bahari ya Galilaya ni kubwa, ipana. Kwa watu walipokuwa wanasikia, wengine waingia kwenye mitumbwi wakazunguke, wengine wakazunguka kule, wanajua kabisa ng'ambo ile ya pili tutampata Yesu hata kesho.
Lakini wanafunzi wakaingia kwenye mtumbwi wavuke mpaka ng'ambo. Biblia inasema kwamba walipofika katikati ya bahari, haleluya, walipofika katikati ya bahari ikatokea dhoruba kubwa nzito, ikakipiga chombo kikaanza kuyumba yumba. Nafikiri kama umewahi kutembea kwenye boti labda huko Nyasa na ziwa Tanganyika pengine na Rukwa, wale ambao ni wavuvi mnafahamu kama chombo kimefika katikati ya maji. Juzi tumepata shida nchi yetu, tuna huzuni ndugu zetu kule Mwanza wamepoteza maisha watu karibu 200 na kitu. Ni huzuni kwa maji, sio mchezo. Haleluya! Kwa hiyo wakaingia kwenye chombo, alafu kaanza kusukwa sukwa, dhoruba kubwa ikakipiga chombo, upepo. Walikuwemo mle wavuvi kama akina Petro, akina Yakobo, akina Yohana, walikuwa ni wavuvi wa samaki. Lakini wakati dhoruba inapiga chombo, hakuna alionyesha ujuzi wowote. Ilikuwa dhoruba ya kutisha nzito. Haleluya! Inapiga chombo kinayumba, kinataka kujaa maji. Alafu ajabu, haleluya, hebu sema ajabu. Yesu mwenyewe akalala kwenye sheti kule chini, anapumzika kwenye mto, amestarehe, sijui alikuwa anaota ndoto au vipi, huku wenzake wanapiga kelele, Petro, Yakobo, chombo tupa. Yeye amelala. Haleluya, amelala anapumzika. Mwisho akakumbuka, hivi tulikuwa na Yesu yuko wapi? Bwana tumesafiri naye, alisema anatuvuke, tulipanda pamoja kwenye chombo, sasa yuko wapi? Petro akatoka akaanza kumtafuta, akakuta Yesu amelala kwenye mto. Haleluya, amepumzika, wakati wengine wanatapatapa. Hii ndio unaweza kujua Yesu ni nani. Haleluya. Wakati wewe unatapatapa, unakata tamaa, Yesu anashangaa, kwa sababu haoni chochote cha kutisha, haoni chochote ambacho kinamwogopesha. Wakati unatafuta ujinyonga ufe, Yesu anashangaa, maana anaona hakuna kitu. Haleluya. Mwisho akamwamsha, wakashangaa wakasema, Yesu, yani wewe si kitu kwamba sisi tunaangamia? Ningekuwepo pale mimi ningeuliza hivi, kama mnaangamia, ye mwenyewe Yesu yuko wapi? Si yuko humo ndani? Kama ni kuangamia, mnaangamia wote. Haleluya. Yaani mnasema kwamba wewe si kitu, kwamba sisi tunaangamia. Yesu, wewe ni mtu wa namna gani? Yesu akaamka. Alipoamka, haleluya, maandiko yanasema ndipo akaukemea upepo, akawaambia nyamaza kimya. Alafu akaambia bahari tulia. Alafu kawa shwari kuu. Haleluya. Maandiko yanazungumza kitu cha ajabu pale. Biblia inasema wakashangaa mshangao mkuu, wakasema huyo ni nani? Manake walikuwa hamjui bado Yesu ni nani. Wakauliza huyu ni nani hata upepo na bahari vinamtii? Ni mtu wa namna gani? Unajua kwa nini waliwahi kuuliza swali? Kwa sababu hawakuwahi kuona mtu mwenye amri juu ya bahari. Hawakuwahi kuona mtu mwenye amri juu ya upepo. Maana upepo ulikuwa ni kawaida kule Mashariki ya Kati, unapita wa kimbunga, na kila mmoja alikuwa anakimbilia ndani ya nyumba yake, wengine analala chini ili kujiokoa. Hakuwahi kutokea mtu aitwaye mwanadamu wala nabii wala mfalme aliyewahi kukemea upepo kukawa kimya. Alafu akazungumza na bahari ikamsikiliza ikatii. Hakuwahi kutokea. Ndio maana wakashangaa wakasema, huyu ni nani ambaye anaweza kuzungumza na bahari ikamsikiliza? Anaweza kuzungumza na upepo ukamsikiliza. Huyu ni nani ambaye anaongea na vitu visivyosema, anayezungumza na vitu ambavyo Huwezi kuviona kwa macho. Anazungumza na bahari, inamsikiliza, inanyamaza. Anazungumza na upepo, unamsikiliza, unanyamaza. Huyu ni mtu wa namna gani? Hebu mpigie makofi Yesu Kristo. Huu mshangao ulizidi ule mshangao wa kwanza. Mshangao wa kwanza, vitisho vya kwanza vya upepo na dhoruba viliwatisha sana, lakini matokeo ya amri ya Yesu iliwatisha, ilitoa mshangao mkuu kuliko ule wa kwanza. Haleluya! Yesu akamwambia tulia. Mwisho akauliza, je, bado hamna imani? Bado hamjui mko pamoja na nani? Bado hamjatambua kwamba katikati yenu yuko aliyeziumba mbingu na nchi? Bado hamjatambua kwamba katikati yenu yuko aliye na uhai wenu? Bado hamjatambua kwamba ndani hapa yupo Yesu aitwaye Kristo, aliyetiwa mafuta na Mungu kwa ajili ya shida za wanadamu wote, kwa ajili ya tabu ya wanadamu wote? Bado hamjaamini. Haleluya! Unajua watu wengi wanaweza kumwimba Yesu makanisani. Oh, Yesu ni Mwokozi, alikufa msalabani ili atuokoe. Alikuokoa nini? Umewahi kujiuliza kwamba namwimba Yesu ni Mwokozi, hivi ameokoa nani? Hivi wokovu maana yake ni nini? Kama Yesu aliokoa, alimwokoa nani? Haleluya! Kama yuko mwalimu, tutasema wanafunzi wake ni wale. Ana darasa labda la kwanza, labda anafundisha chuo kikuu, labda anafundisha darasa la pili. Huyu ni mwalimu, ndio maana anaitwa mwalimu, ana wanafunzi. Na huyu Yesu tunamwita Mwokozi. Amemwokoa nani? Wapi ameokoa? Je, tunaweza kuona waliokolewa? Kuonyesha kwamba kweli Yesu alikuja duniani akaokoa wanadamu. Nani ameokoka? Haleluya! Wokovu ni nini maana yake? Nini maana ya kuokoka? Kama mimi nilikuwa nimeteleza hapa, alafu nikaangukia huko, alafu mtu akanidaka, ameniokoa. Haleluya! Au kama nilikuwa natembea barabarani, ghafla gari kaja, alafu baadaye kwa nasibu nikaruka, nisema nimeokoka na ajali. Kwa kitendo kimetokea. Na kama Yesu ni Mwokozi, amemwokoa nani? Yuko wapi aliokoka? Je, ni wa kumuimba kwenye vitabu tu? Tunaimba kama kasuku. Kuna ndege anaitwa kasuku, anaweza kuigiza sauti za watu, ana ustadi huo. Na mimi napoimba Yesu ni Mwokozi, amemwokoa nani? Amemwokoa. Yesu ni Mwokozi wetu. Je, amekuokoa? Je, umeokoka? Mbona unasema haiwezekani kuokoka? Kama Yesu anaokoa, mbona unasema haiwezekani kuokoka? Kama ni Yesu ni Mwokozi, lazima ameokoa. Lazima anaokoa. Mmoja wapo ameniokoa mimi. Mimi nimeokoka, Yesu ameniokoa. Unaweza kushindana na Yesu, haiwezekani kuokoka. Ikiwa Yesu ni Mwokozi, mbona uimbe Yesu anaokoa kama haiwezekani kuokoka? Ukisema haiwezekani kuokoka, una maana kusema Mungu ni mwongo. Alileta Mwokozi, yuko wapi? Ameokoa nini? Kwenye nini? Kwa Mungu ni mwongo. Lakini kama Mungu ni mkweli, basi lazima uokoke. Sema amen. Na lazima wokovu inawezekana. Na ndio maana nakwambia mimi ni mmoja wapo waliokoka, na yule mwingine na yule mwingine na huyo mwingine ameokoka kwa sababu Yesu ni Mwokozi. Yesu akamwambia, mbona hamna imani leo? Mbona una imani ya kuokoka kama Yesu ni Mwokozi? Mbona una imani ya kuokoka kuacha dhambi kama Yesu anaweza kuokoa ukaacha dhambi? Haleluya! Yesu alipita duniani aliokoa. Yesu leo anaokoa. Ndio maana anaitwa Mwokozi. Yesu ukikutana naye hutakuwa kama ulivyokuwa. Ana uwezo wa kuokoa. Ameamriwa na Mungu kuwa Mwokozi. Na ndio maana lazima atakaporudi, lazima utapaswa ujibu kwa Kwa nini hukuokoka? Maana Mwokozi alikuja duniani apate kuokoa. Wewe kwa nini ulikataa? Na ndio maana utashangaa, utashindwa kujitetea. Sema amen. Jioni leo yupo Yesu Mwokozi hapa, yu tayari kuokoa kwa yeyote anayekubali. Siku ile watu wakashangaa, ndipo wakajua kwamba kumbe katikati yetu tuna Mwokozi. Tulifikiri tutaangamia. Walipotembea na Yesu mitaani siku zote, walijua Yesu ni wa kutoa mikate tu. Amejaribu kutoa mikate, ndio. Amemwomba Baba, ametoa mikate. Ndio tunaona ana uwezo wa kujibu maswali, ndio tunajua ana uwezo wa kuzungumza maneno yakamgusa mtu, lakini hawakujua kwamba yeye ni jibu la 100 kwa 100 kwao, kwa chochote na kwa lolote. Anaweza kuwabadilisha, anaweza kuokoa, anaweza kuwalinda, anaweza kuwatunza. Haleluya! Lakini siku ile ndipo wakashangaa, ndipo akili kageuka kwamba kumbe tuna mtu wa ajabu katikati yetu, Mwokozi wa ulimwengu aliyeziumba mbingu na nchi. Hawakujua kwamba wanasafiri juu ya maji yale yaliyotokea kwa kutamka kwa neno la Yesu. Maandiko yanasema mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Sema amen. Ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, ndani ya hiyo neno mlikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Haleluya! Wala giza halikuiweza hiyo nuru. Maandiko mstari wa 14 Yohana 1 anasema huyo neno akafanyika mwili ili akutane na wanadamu. Haleluya! Ili akutane na wanawake wasiozaa wapate kuzaa, ili akutane na wale waliobobea kwenye madhambi, wanapokutana naye waache madhambi, ili wale waliopindana wakikutana naye wanyoke sawa sawa, ili wale wasiotembea wamuone wakimgusa wapate kutembea. Hata wale walikuwa na misiba wakigusa uwezo wa Yesu mtoke, wapate kuponywa misiba yao. Yesu akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wa Mungu, utukufu kama Baba aliyejaa neema na kweli. Neema manake uwezeshaji, uwezeshaji wa kumwezesha mtu aweze kuacha dhambi, uwezeshaji wa kufanya kwamba umkatae shetani na ukamkataa, uwezeshaji wa kusema uweze kushinda dhambi duniani. Sema amen. Huo ndio wokovu, na bila wokovu hukumu inakuja juu yako, maana Mungu ameleta kila kitu wazi kwa mwanadamu, na maandiko yanazungumza mwisho wa kila kitu umekaribia. Kwa maana leo kuna kilio cha Injili kwamba usalimishe maisha yako kabla ya siku ile mbaya utakapojuta, kwa nini nilizaliwa? Kwa nini huyu mama hakunitupa nife? Usijue kwamba hata ungetupwa ungekufa, bado ungetokea mbele za Mungu. Maana hata ungesema nijue, ujue kabisa kuna siku utafufuka, usimame mbele ya Mungu aliyekuumba. Kila mmoja akimbie ajiponye nafsi yake, kila mmoja atengeneze apatane na Mungu wake kabla ya siku ile. Ndio maana ya Injili. Injili maana yake habari njema, habari njema kwamba utoke dhambini, utoke mikononi mwa shetani, uje kwa Mungu. Yesu ametumwa kwetu, yeye ndiye Mwokozi. Haleluya! Ndio akasema, mbona bado hamna imani? Hamna imani kwamba Mungu ana uwezo wa kuwatoa katika vifungo vya dhambi. Bado hamna imani kwamba Yesu anaweza kukuponya mgongo unaokuma. Bado una imani kwamba Mungu anaweza kufungua tumbo linalozaa. Mpaka walipoona muujiza. Na jiona leo Yesu yuko hapa tayari kutenda muujiza kama utaamini. Yeyote anayeamini hushuhudia uwezo wa Mungu. Yeyote anayekubali kwamba Yesu nakuhitaji ni shahidi wa matendo makuu ya Mungu. Mtume Paulo anasema, mimi ndugu zangu sionee haya Injili, Maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila anayeamini. Yeyote anayeamini Injili ya Yesu Kristo, anayetambua na kukiri kwamba mimi ni mwenye dhambi na mhitaji Yesu tu, bila Yesu siwezi kuwa salama duniani. Anasema Injili ni uweza, inamwaga wokovu kwa kila anayeamini, mwanaume, mwanamke, msomi na asiyesoma, kabila, lugha, jamaa. Haleluya! Wakati napohubiri Injili hapa duniani kote wanahubiri Injili. Ukienda Marekani wanahubiri Injili kama hii. Ukienda Afrika Kusini utakuta wanahubiri Injili kama hii. Ukienda wapi Kongo utakuta Injili inahubiriwa kama hii. Kwa nini? Ni agizo la Mungu na mwito wa Mungu kabla ya siku ya kutisha ambapo mwanadamu atalaani kuzaliwa kwake. Kwa hiyo jioni leo Yesu anakuita. Anajua maisha yako si salama, unavyoishi si salama, utakutwa pabaya na hivyo utajuta kwa maisha yako. Hapa itakuwepo huruma tena, lakini Injili sasa maana yake ni huruma. Haleluya! Mungu anatuma huruma kwako mwanamke, anatuma huruma kwako baba. Wewe unasikia maneno haya, sikia, Yesu anakuita. Anajua maisha yako si safi, unamhuzunisha Mungu aliyekuumba, unavyoishi si salama, unamchukiza, umegeuka kuwa mtumishi wa shetani. Wakati shetani hakuumba mtu hata mmoja, yeye anaitwa mwizi, huiba watu awatumie kama vyombo kutimiza matakwa yake. Ili abugie pombe lazima apate mdomo wako, ili afanye uzinzi atumie vyombo vyako. Kwa nini? Yeye ni roho, na hivyo anatafuta utumishi. Ndio maana amekupata leo. Sikia habari njema, kimbia, jiponye, uje kwa Yesu. Yesu aingie kwako, abadilishe maisha yako, akupe maisha mapya. Wewe si wa kutumiwa na shetani, wewe si chombo cha Ibilisi, lazima uwe chombo cha Mungu. Uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mbona ung'ang'anie madhambi? Haleluya! Leo sikia, Yesu anakuita, uje mwanamke, uziungame dhambi zako. Yesu amenyosha mikono, anasema njooni mnaosumbuka, ambao shetani anawasumbua, anawasumbua na ulevi, anawasumbua na ukahaba, anawasumbua na uzinzi, anawasumbua na ujambazi, anawasumbua na magomvi, anawasumbua na uchafu wa tabia. Njoni, hayo ni masumbufu. Yesu anasema yeye atakupumzisha. Ametumwa na Mungu kupumzisha, anatumwa na Mungu kuwaita wanaosumbuka. Ana uwezo juu ya shetani. Sema amen. Wakati wote Yesu alipotembea duniani, mashetani yalimtambua, wakasema tuna nini wewe Yesu mwana wa Mungu? Watu wakashangaa, wakasema kumbe hata pepo wanamjua huyu ni nani. Pepo alimtambua Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, tena ana uwezo juu yao, ana uwezo wa kuwatoa wakatoka, ana uwezo wa kuambia nyamaza wakanyamaza. Wakamwambia tuna nini nawe? Tunakujua hata kama wanadamu wakujui. Tunakufahamu wewe ni mtakatifu wa Mungu. Tunakufahamu wewe ndiye mhukumu wa dunia yote. Tunakufahamu wewe kwamba huna madhambi. Umekuja kutuangamiza kabla wakati wetu. Yesu akamwambia nyamaza, mtoke. Yakatoka. Jana leo yuko hapa, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mimi ni shahidi wa Yesu Kristo. Nimeshuhudia wema wa Yesu Kristo. Nimeshuhudia upendo wa Yesu Kristo, jinsi anawavuta watu. Nimeona akiponya wagonjwa, nimeona akitakasa wenye dhambi, nimeona akiwahurumia waliokata tamaa, akiwapa matumaini. Nimeona akibadilisha hali zilizokuwa zimeharibika. Nimeona mtu mmoja aliyechakazwa na shetani, ukimtazama sura yake utafikiri mkongwe, kumbe ni kijana wa miaka 40. Lakini Ibilisi amemvuruga, amechakaza maisha yake. Maana kusudi la shetani kuvuruga maisha yako, apoteze sura yako, ili unaposimama mbele ya Mungu uonekane kama kinyago. Ndio maana maandiko yanasema mwenye dhambi mbele za Mungu ananuka, ni uozo, ni mchafu. Kwa sababu ya dhambi, dhambi ni uchafu, ni uozo, unanuka. Na hivyo ukiwa na dhambi mbele za Mungu ni takataka.
Na ndio maana Mungu akitazama huruma zake zinamfurika. Anasema laiti mwanamke huyu kahaba angejua ni mtuma Yesu kwa ajili ya makahaba, angekuja kwa Yesu. Laiti huyu kijana anayebugia bangi huyu, laiti angejua kwamba Yesu nilimtuma awe na uwezo kuwafungua walevi wa bangi, angekuja kwa Yesu. Lakini bahati mbaya hajasikia. Ndio maana leo Mwanjemanga aliweka mkutano huu ili wasiosikia wasikie, aje mpiga kelele na apige, aseme ndugu zangu wenyeji wa Mbeya, Yesu alikuja mwenye uwezo apate kukutoa kwenye vifungo vya dhambi. Amejaa huruma, amejaa rehema, amethibitika ana uwezo wa kumtoa mtu kwenye matope ya dhambi, anaitwa Yesu. Uwezo wake ni wa ajabu, amejaa huruma. Makahaba walimwendea Yesu akasafisha madhambi yao. Wale waliobobea kwenye uovu walianguka mbele ya Yesu, Yesu akawakumbatia, akaondoa madhambi yao. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hapa yupo anatafuta mwanamke gani amechoka na madhambi, kijana gani amechoka na uovu. Yesu aingie kwake, Yesu abadilishe. Yesu ni wajabu, ameshinda apate kushinda. Anaitwa Kristo mpakwa mafuta, amepakwa mafuta, amethibitishwa na Mungu, ana uwezo juu ya nguvu zote za kuzimu. Anatikisa wachawi, wanaacha uchawi. Anaharibu nguvu za dhambi zinatoka watu, wanapokea maisha mapya, wanakuwa wanana, wanakuwa fahari ya Mungu. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili akajitolee maisha kwa ajili ya walioshindwa, wale waliokata tamaa, wanaoteseka. Shida yake Yesu ni kukupata wewe uliosumbuka, wale waliobobea kwenye madhambi mazito, hao Yesu anawataka. Wale walioshindikana na nguvu za mashetani, Yesu anawataka, ana uwezo wa kuwatoa. Hili ndio tangazo kwamba uje mlete Yesu, kila kinachokusumbua atakipangua. Ana uwezo, neno lake lina uwezo. Kama utakubali utakula mema ya nchi. Sema amen. Yesu anawauliza, bado hamna imani? Je, hamjaona nani ameweka jua? Hamjui kwamba ni Mungu? Je, nani alikusababisha ukatembea asubuhi? Anasababisha upumue nani? Hujajua yuko aliyekumba, anaitwa Yesu. Maandiko yanasema vyote vilifanyika kwa huyo. Anachukia dhambi kuliko unavyofikiri. Hapendi dhambi wala hataki kuiona dhambi. Ndio maana anataka ulete madhambi yote, yeye atayaondosha. Ni tabibu wa madhambi yote. Amefuzu kutoka mbinguni, ameamuliwa na Mungu akuingize katika ufalme wa Mungu. Ana uwezo wa kuondoa dhambi isiyowezekana. Mwingine alisema kwamba mimi nina dhambi sana, kweli Mungu anaweza kunisamehe? Nikwambia Yesu anatafuta kukokoa kile kilichoharibika, kile kilichofikia mwisho kinanuka. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Ukitaka kumwona daktari hasa ni yule anayeokoa maisha ya mtu anayekata roho, akairudisha roho yake tena. Huyo anaita daktari bingwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu ni zaidi ya madaktari, anatibu roho za watu, maana yeye ndiye aliweka hiyo roho kwako. Ana uwezo wa kipekee, anabadilisha. Yule kijana ukamwambia muamini Yesu, utauona uwezo wake, hata kama wewe umebobea dhambi. Anasema mimi nimetenda dhambi za aina nyingi chafu, hata kuzisema sitaki. Tuambia hata una haja ya kusema, maana Yesu hataki hata yeye kusikia, lakini anataka kusikia neno moja kwako, umwambie Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimetenda dhambi vya kutisha, nimekuchukiza na kukuhuzunisha, lakini wewe umesema njooni wenye dhambi wote, naja nilivyo Yesu unisamehe. Akisikia unisamehe tu, Yesu anatokea, anafuta yote madhambi, anasafisha maisha yako, anayatakasa yote, alafu unakuwa safi, unakuwa na heshima, unaweza kutembea naye barabarani sasa. Haleluya!
Ndio maana anasema wote wanampokea Yesu, wote wanamkubali, wote wanaotubu dhambi, anawapa uwezo yeye wa kufanyika watoto wa Mungu. Ukipewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, maana kumepewa uwezo wa kushinda dhambi. Umepewa uwezo wa kumwambia shetani toka, akatoka. Umepewa uwezo wa kumwambia shetani shh, akanyamaza. Umepewa uwezo wa kusema dhambi hapana, ikawa hapana. Umepewa uwezo wa kuomba Mungu akusikie. Umepewa uwezo wa kuwa na amri katika nyumba ya Mungu. Ukiokoka unapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Leo anakuita, anataka kufanya mtoto wake. Wewe uliyeharibika, anasema njoo. Yeye ni tabibu aliye safi. Haleluya! Yule ndugu akasema, kwa kweli mchungaji, kama kweli Yesu anaweza, mimi nimechoka na madhambi, namhitaji Yesu. Nikamwambia tunamwita. Akasema niko tayari kuachana madhambi, nataka Yesu aingie moyoni mwangu, maana nyumbani hakuna amani, ni ngumi, ni vita. Utafikiri mabondia wanakaa katika ile nyumba. Maisha hayana furaha, hatulali, hatuongei, miezi inapita, shetani amevuruga nyumba yetu. Nikamwambia Yesu pekee ndiye Bwana wa amani. Akija kwako atatuliza kila kitu kinachovuruga. Katikati yenu yuko Ibilisi aitwaye Shetani. Ye kazi yake ni kuharibu maisha ya watu. Ndio maana mliopendana mpendani tena, maana yeye hapendi mupatane, ni mharibifu. Maisha yake ni kuvuruga nyumba, ni kuvuruga maisha ya watu, kuvuruga mafanikio yao, kuvuruga afya yao, kuvuruga maisha yao, ili wamuone Mungu wao kama hawajali. Hiyo ndio kusudi la Shetani. Lakini ndio maana Yesu akaja, Mwokozi wa ulimwengu, Bwana wa mabwana, ili utakapomkubali ataingia kwako. Akiingia atakomesha, lazima shetani atakimbia kwako. Haleluya! Yule kijana akamkubali Yesu, tukamwita Yesu, tukamwambia Yesu muhurumie. Tuna wengi ndugu zangu ambao waliharibika, lakini wamekuja kwa Yesu. Tumeshuhudia jinsi wanavyobadilika. Unamwona mtu kama alikuwa amechakazwa kama vile mkongwe, lakini baada ya kuokolewa smart, mtu fresh, mwili hata umepata afya, ngozi ilikuwa imekunjana imenyoka. Mungu amehuisha maisha yake, sura imekuwa safi. Kwa nini? Yesu ameingia kwake. Lakini ibilisi ni kukuvuruga. Ndio maana maisha yako si salama. Hata ungefanya biashara, kazi yake ibilisi ni kuvuruga. Ndio maana ni vizuri umpate Yesu. Ukiwa na Yesu, tuambie Yesu, biashara ni yako. Yesu ataingilia kati, ataweka ulinzi. Hata wale wanaozengea wanaitwa chuma ulete, watakuja kwenye biashara, watakuta Yesu yupo, wataendelea na safari yao. Lakini wakikuta Yesu hayupo, watavuruga vuruga, takanyaga kanyaga, mwisho unakuta kimtaji kimekwisha. Jioni leo Yesu anakuita, yuko katika viwanja hivi. Mimi ni shahidi wa Yesu Kristo. Ukikubali utakula mema ya nchi, lakini ukikataa, Ibilisi amekusudia kukuchinja na kukuangamiza. Kimbia, jiponye kwa Yesu. Yeye pekee ndio jibu lako. Hata ungekuwa umeteswa vipi, leta kwa Yesu, tabibu wa kweli. Haleluya! Hakuna ugonjwa unamshinda, hakuna tabu inamshinda. Siku moja mkuu wa dini moja, mtoto wake alipata shida, alafu akafika katika hali ya kuwa mahututi. Mwisho akasikia yuko Yesu anahubiri mtaa fulani, akasema lazima niende. Akaweka pembeni elimu yake na dini yake, akasema lazima nimpate Yesu, maana pamoja na dini Ibilisi ananivuruga. Ni kama vile choo cha barabarani ambacho huwezi kupiga hodi, unaingia na kutoka. Kwa Ibilisi anaingia kwangu na kutoka, anafanya apendacho, wala sina uwezo wa kumzuia toka, kwa ananivuruga apendavyo. Lazima nimtafute Yesu aitwaye Kristo. Akaenda akamkuta Yesu, akamwambia Bwana Yesu, akamwambia watu wanafunzi wake, nina mgonjwa mahututi, lakini Yesu nimemjua amejaa huruma, na mhitaji Yesu akamsaidia mtoto wangu, binti yangu. Wakasema sawa, wakamwambia Yesu. Yesu akaondoka pamoja nao. Wakafika njiani, watu wakampokea yule mtu, akasema mtoto wako amefariki.
Usimsumbue Masihi, mtoto amefariki. Yesu akamwambia, lakini we mtu ulipokuja kwangu si uliamini? Akasema ndio. Akamwambia, amini tu utauona uwezo wa Mungu. Sema amen. Ndio maana imani ni muhimu. Imani katika Yesu ni ya lazima ili upokee muujiza. Ukitaka Yesu atende maajabu, muamini, mkubali, mwambie Yesu, mimi nimeshindwa na sarenda kwako, nimeshindwa maisha yangu yote, lakini nakuamini kwamba unaweza kufanya maajabu maishani mwangu. Na kuhitaji Yesu. Unapomhitaji anaingia kwako, akiingia kwako atabadilisha kila kitu. Haleluya! Akamwambia amini tu, usiogope, ili mradi ulipokuja kwangu uliamini kwamba ninaweza. Amini tu, acha kelele za hao ambao wanasema haiwezekani kuokoka. Acha, wewe muamini Yesu Kristo. Haleluya! Mwambie ikiwa Yesu ni Mwokozi, basi lazima anaokoa. Hawezi kuitwa Mwokozi wakati haokoi. Anaitwa Mwokozi kwa sababu anaokoa, na anaokoa maisha mbalimbali ya watu. Anaokoa na majanga, anaokoa na mapepo, anaokoa na wachawi. Haleluya! Bila Yesu wachawi watakufanya kiti chao. Watakuwa wanatembea, mtu mmoja anasema, jamani, nikiamka asubuhi nakuta kama mbavu zinauma, napiga miayo najinyonga. Haleluya! Sijui kwa nini kila miayo sijui. Mwisho akakuta ameanza kusumbuka, usingizi halali. Mwisho akasikia kabisa kama mtu anazungumza naye, lakini amuone yuko wapi. Kumbe shetani amemtembelea, anataka kuvuruga maisha yake yote. Ndipo kwa nasibu, kwa ghafla akagundua hii, akasema watafuta waliokoka hawa, wanasema wanaye Yesu atendaye maajabu. Alipofika, walipomwita Yesu akavurugwa na mashetani. Ndipo akagundua kwamba kumbe niliingiliwa bila kujua. Unajua, wakati mwingine unakataa Yesu kwa sababu umeingiliwa, lakini jioni leo mletee Yesu maisha yako. Haleluya! Yule mtu alipoombewa akasikia yale madudu anazungumza, sisi ndio tulikuwa tunamfanya kiti chetu, mnatutoa kwa nini? Huyu ni mali yetu. Tulimzuia asiokoke, maana tulijua akimpata Yesu hatuna kitu hapa, lakini leo tumefumaniwa, tuache, mtupe muda kidogo tukae. Wakaambiwa toka, mwachie, hii sio nyumba yenu, nyinyi majambazi mwezi. Yakamtoka akawa salama. Yesu Kristo akamfungua. Haleluya! Hii ndio maana tunahubiri habari za Yesu, kwa sababu ni jibu la tabu yako, ni jibu la shida yako, ni jibu na salama ya watoto na mume wako, mke wako, salama ya kazi yako, salama ya biashara yako, salama ya masomo yako, salama ya maisha yako yote. Yesu ndiye salama. Bila Yesu uko hatarini. Ni sawasawa vile mbuzi wako katikati ya simba wenye njaa. Hutakuwa salama we mbuzi, utatafuna sekunde tu. Kwa bila Yesu huko salama. Injili ndio salama yako, wokovu ndio kinga yako. Ukiwa na wokovu uko salama. Mungu anatengeneza wigo, ulinzi juu ya kila kitu ulicho nacho, maana unakuwa mali ya Mungu. Mungu anasema atakaye kugusa agusa mboni ya jicho la Mungu, kama ataweza. Hawezi tu, ndio maana atatimuliwa. Ndio maana ukimpata Yesu nasema uko na uhakika wa maisha. Jioni leo Yesu anakuita, anataka vuruge kila kitu, hata kama magonjwa, yeye ndiyo mwisho wa kila kitu. Tumeshuhudia Yesu akiponya watu, akifungua waliofungwa, akiwacha huru waliosetwa. Nakumbuka mtu mmoja ambaye alikuwa amejaa mashetani ya kutisha, hata ungemkamata mabaunza sita anawasambaratisha, ana maguvu ya kutisha, maana iwe mpagaa. Lakini siku moja injili ilifika ikampata, ndipo aliporushwa juu, watu walifikiri kushuka atavunjika vunjika. Alipoandika chini puu, akawa kama amekufa. Lakini sekunde chache zilizopita Akainuka, akakuta anajifuta nguvu. Kila mmoja alishangaa, vipi alishindikana na watu 8, lakini kwa amri katika jina la Yesu amefunguliwa. Watu walishangaa, wakamwamini Yesu, wakamfuata. Huyu ndiye tunamhubiri kwako kwamba ana uwezo kwako hata leo kuingilia kati maisha yako, tabu zako. Yeye kazi yake alikuja kwa ajili ya wenye tabu. Anasema amekuja kuokoa na kukitafuta kilichopotea. Ana amri kutoka kwa Mungu, ametutuma tutangaze kwako leo. Sikia, muamini, uone kazi ya Yesu kwako, uone jinsi Mungu anavyokupenda na anavyosikitika unavyoteseka. Laiti ungejua, usingechelewa kumjia Yesu. Haleluya! Nilikuwa nahubiri nafikiri wapi, Shinyanga juzi juzi. Wakanienda kuhubiri, sijamaliza nikakuta watu wanakuja. Maana wako watu wanaelewa, wanatambua, wala wataki kuitwa. Wanatambua kwamba sasa ikiwa huyu anayehubiriwa na uwezo, na ngoja nini, wanaondoka wenyewe bila kuitwa. Tulishangaa, wengine wanakuja kwa machozi. Nafikiri kwa ni wapi, labda ilikuwa Tabata, Dar es Salaam, sijui ni wapi. Haleluya! Jioni leo Yesu yuko hapa, hana upendeleo, tu shahidi wa kazi zake. Anaitwa Yesu, mtenda maajabu, Mwokozi wetu, tumaini la hakika, furaha ya watu wenye tabu. Yeye ndiye tumaini la hakika, Mungu mwenye nguvu, anayejali maisha ya mtu wala hamdharau mtu, lakini kila mtu anayekuja kwake hukubaliwa na yeye. Jioni leo anataka nyang'anye tabu yako, yuko hapa, mletee shida zako, atakufungua. Utatoka kwenye viwanja kifua mbele ukiwa na uhakika. Hata kama mashetani yako nyumbani, utakuja na timu mbio. Sema amen. Nakumbuka kijana mmoja aliyekuwa anateswa, alipotoka kwenye mkutano wa vurugu na mapepo, alipofika nyumbani alituambia, alisema nisikia nyumba milango pa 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 pa, mara bati kama mtu anakimbia, nyumba vyumba vinapiga makelele. Kumbe walipoona amekuja, alikuja na waka waka kama moto. Haleluya! Anaingia kwenye nyumba kwa shetani akaanza kukurupuka, hawezi kukaa tena. Kumbe ana Yesu sasa, ikawa ndio salama. Akasema nilikuwa silali, sasa nalala salama. Nilikuwa niweza nakosa usingizi, sasa nalala salama. Tukamwambia hilo ndio jibu la Yesu Mwokozi wetu. Hilo ndio Yesu alilijia kwa wenye shida. Jioni ya leo anauliza, bado hamna imani na Yesu kwamba anaweza kuokoa, anaweza kubadilisha maisha mtu, anaweza kuingilia kati tabu zako? Mwamini jioni leo yupo katika viwanja hivi. Sema amen. Simama pale ulipo, simama pale ulipo sasa, ili nifanye jambo ambalo Mungu amenituma.